Bado Tanzania tunatumia chumvi tunayoagiza kutoka nje, na ni swala ambalo tunajiuliza kwa nini tuagize kutoka nje hata chumvi ambayo tunaweza kuzalisha wenyewe. Kwa ni rai yangu kwamba hebu muangalie namna ya kutanua uzalishaji wa chumvi kwenye kiwanda chenu. Hilo ndio liwe lengo kuu. Ninatambua zaidi ya leseni hapa, mnayo leseni nyingine kule karibu na Jama Salt na wenyewe wanaozalisha. Hebu tuangalie uwezekano wa kutanua hiki kiwanja. Kiwanda ambacho kimekuwepo kwa miaka 93 kilitakiwa kiwe ni kwa kiwanda ambacho kibiashara hakisogeleki, yani kisha kuwa too giant to compete. Kikubwa mno kiasi kwamba kushindana inakuwa ni kazi. Lakini naona bado hatujafikia huko. Kwa tuangalie tuongeze uzalishaji, na ukitanua kiwanda maana yake utaongeza ajira, lakini pia serikali ipo kwa itawasaidia pia kutafuta masoko. Bado tu hata Tanzania hatujajitosheleza chumvi tunayohitaji ukilinganisha na tunayozalisha, na ndio maana tunaagizwa kutoka nje. Ni nyinyi ambao mnaweza kutuokoa katika hilo mkazalisha zaidi. Lakini pia nimeona wazalishaji wadogo wa chumvi, nimeona wanaiuza, wanashika kwenye mifuko wanani kwenye gari. Lakini afisa madini mkoa nafikiri agizo alilitoa Mheshimiwa Waziri mwaka jana alipokuja, muanzishe soko ili anayetaka chumvi kutoka kwa wachimbaji wadogo, wazalishaji wadogo, ajue kabisa aende wapi. Soko la chumvi kwa wachimbaji wadogo lianzishwe. Naamini hata Nyanza na yeye atachukua hiyo advantage kwenda kuuza pale kwa watu ambao wanaweza wakanunua na akaweza kusupply nchini sehemu zingine. Labda niwashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya, muendelee. Kama nilivyosema, kukitanua hiki kiwanda kiweze kuzalisha na wengine wote kwenye sekta ya chumvi, ili tuweze kukidhi mahitaji ya nchi na tuweze kupeleka nje ya nchi. Serikali inajali sana hii sekta ya chumvi, na ndio maana mwaka 2018 iliweza kuondoa mlolongo wa kodi nyingi sana. Mwenyewe umeniambia hapa ikaja ikaongeza ushuru, lakini waziri alipokuja wa madini akaifuta mwaka jana. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani serikali inataka sekta ya chumvi ikue. Na nyinyi mtumie hiyo nafasi, na kama kuna changamoto basi mzilete tuzimalize haraka, hii sekta iweze kwenda. Wizara milango iko wazi, Tume ya Madini milango iko wazi, na ofisi zote za serikali milango iko wazi kuhakikisha kwamba hii sekta inasimama na kusaidiwa iweze kukua. Ninawashukuru sana.